Kaka, mimi niko vizuri kama dege la jeshi kaka, tena ile chopa kabisa inashambulia kushoto na kulia kaka, niko vizuri na kama dege la jeshi inapiga
Wewe na dege lako mnyama Simba na kunyemelea.
Ananinyemelea, inategemeana ni mnyama aina gani. Kwanza namuona simbilisi, kwanza namfananisha na baskeli ya miti au namfananisha na mashine ya kusaga. Kwa sasa na mashine ya kusaga, mtu anayekunyemelea kwanza anakutoa sehemu ulipo anakaa yeye, lakini unaona likiongoza likishinda, iwe tano iwe mbili iwe moja iwe limetoa sare, liko pale pale kama mashine ya kusaga. Nenda kaangalia msimamo wa ligi, nani yupo juu pale? Mimi hapa kidume, kwamba nchi hii yani kidume kinaonekana hatuwezi kufanana kama kambare, labda ndevu, mtoto ndevu, shemeji ndevu, haiwezekani. Mtoto mdi yuko nafasi ngapi? Yuko pale pale, na hata kiendaga pale juu kukamata nafasi ya kwanza tunampaka masaa 12 tu. Yaani tunamwambia wewe unaongoza ligi kuu kwa njia status, ngoja tuje tukukurupushe hapo. Kwa hiyo anaposema na ninyemelea mpaka sasa hivi namzidi pointi 2. Tuseme kila mtu ashinde michezo yake, alafu tutaona mwisho wa msimu huu 2025 26 nani atabeba ubingwa, nani atabeba ujauzito kaka. Mimi bado bingwa kaka. Tunasema kila mtu ashinde mechi zake, kwa sababu kwanza mpira anaocheza, angalia hata mpira ukiisha, mtu hataki hata kufuatilia magoli yao, wanaona kabisa ni magoli ya chupili chupili. Angalia Pamba Jiji alipomwangasha pila Winome pila uyangasule jana pale, ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini pale. Jana mtoto Mudi kapelekewa pila Winome na wale Pamba Jiji, ulimi huu mpaka unaburuza chini pale. Angalia vigoli vya watoto wa Mudi. Kwanza goli la Ibasa gela pili offside. Angalia ile goli la Pamba Jiji, yule jamaa anaitwa nini? Anaitwa Mimaji. Jana angalia alipomwagia Mimaji. Hussein Drake jana unaambia katambaa kama panya pale jana pale. Ah, kaka. Kachambua kiungo, kachambua winga, kachambua beki, unaambia Hussein Drake na yule nani yule Kibabage wote wanakula, unaambia mpaka nikisema wanajifunza wanajeshi, kumbe kuburuzwa kwa na yule jamaa Mimaji. Yule pazia lao na lenyewe likalala yebo, unaambia Pamba Jiji, unaambia ile goli lisipopewa nani goli la mateso la msimu. Ah, naweza nikasema TFF atakalalo mbaya kaka. Nenda kaingia hata mtandaoni sasa hivi. Migoli ya watoto wa Mudi na wale lile goli la Pamba Jiji. Goli linalotembea mtandaoni sasa hivi goli la Winome. La Pamba Jiji kaka, watoto wa Mudi na mambo gani bwana, hawana maajabu yoyote kaka. Niki wewe una maajabu gani kaka? Una maajabu yatoke wapi kaka? Ile kama baskeli ya miti tu kaka. Nikiwa kama rais wa keke wa Tanzania, Pamba Jiji jana walikuwa wameonyesha ubora kaka. Ah kaka. Wana mpira kutoka wapi kaka?
Bwana, mbona kama mmemkalia sana Simba Nation.
Nation. Ah, kwanza ni kosa la jinai kwa sababu mchezaji ana sheria zake na kanuni zake pia na vifungu vifuatwe. Sheria iliyotungwa mwaka 1958 ibara 38 kifungo nyui inasema mchezaji husika kama na amesajiliwa kutoka huku kwenda huku, kwanza tunaangalia wakati anasajiliwa dirisha dogo, dirisha kubwa liko wazi ama dirisha dogo liko wazi au yote ameshafungwa. Sasa nikiangalia huyu Nation, kwanza Toto la Mudi limetangaza ofa ya kumsajili kwa ajili ya msimu mpya, sio msimu huu, si nielewana sijui. Sasa watoto wa Mudi, mimi ninachoshangaa mpaka sasa hivi kwenye mchezo wa jana, lile kombola lao la jana walipokutana na Pamba Jiji, mwisho wa siku sasa wanamzuia Nation asicheze. Sasa ndio unapojiuliza wanatumia kigezo gani, wanapata mamlaka yapi kuzuia mchezaji? Na mimi nashangaa kama kweli ni wamemsajili National anatakiwa atumikie Toto Mudi, mbona kwenye mechi zingine National anacheza, ila akikutana na hii mitoto Mudi sasa wanasema asicheze. Hata Pamba Jiji viongozi wao na wenyewe unaweza ukakuta amechukua pesa kwenye mpesa na nahisi wamemwona National yuko bora. Sasa aliona kabisa huyu National tukimruhusu acheze hapa anaweza kaja kutuzalilisha bure watu wazima hapa. Tunaona jana hajacheza, lakini kapelekewa pira, ulimi umemtoka pale mpaka unaburuza chini pale, ulimi huu ulimi ndala. Sasa je, Nation jana angecheza pale? Kwa ndio maana watoto wa Mudi jana wameona bora asicheze ili wasizalilike. Maana jana ile maiti ilikuwa inamng'ang'ania pale KMC Mwenge pale. Jana ulimi ndala, ulimi huu.
Amecheza mechi yao.
Nani amecheza? Unajua, ngoja nikwambie, anaposema tunacheza mechi zake, mimi na kikosi kilichokuwa bora na kulungwa, yeye anawachakalikaje? Sasa unakwendaje kushinda kwenye mchezo dhidi ya Pamba? Kwanza ukiangalia hata wachezaji pamoja na benchi la ufundi, Pamba Jiji wako bora. Angalia kwanza ule mpira wa watoto wa Mudi, 45 za kwanza, 45 za kipindi cha pili. Angalia alivyokuwa anapelekewa mpira Winome pale na za ndani kabisa kupitia kundi langu la Wanyalu Gangster Group. Baada ya mtoto wa Mudi kuona hali mbaya, ulimi umemtoka pale, ikabidi atupie pesa kwenye mpesa viongozi wa Pamba Jiji, analegeza kamba ndio wanafunga goli cha offside cha Ibasa Gekile. Vinginevyo jana Kijola pale mtoto wa Mudi anapira kutoka lile pira gimbi lile, yani pira gimbi wewe ukabebe kombe baba, kubebe kuchukua pointi 3 mbele ya mwanaume wa mwenzio ufanye kazi. Wewe unawachakalikaje wale akina Basa kwa yule mwingine yule nani yule Chama yule ana mapiopio mwili mzima. Sasa hivi akiingia uwanjani anatembea kama bata. Alafu ndo kashinde mbele ya Pamba Jiji waka akautombeane laze kwanza. Mimi nahoji kule kule, kwa nini National hachezi? Yule kasajiliwa kwa sababu kwa ajili ya msimu mpya. Yule kasajiliwa tena, sio amesajiliwa.
Wanakuambia kocha wa Pamba Jiji wao.
Kwamba nani?
Wa Simba wanasema kocha wa Pamba Jiji kaamua.
Pamba Jiji. Basi sasa wale viongozi wa Pamba Jiji wamchukue yule kocha wa Pamba Jiji wamweke kitimoto wamuhoji yule kachukua pesa kwenye mpesa.
Na ili wamempa pesa ili Nation asicheze, maana jana kama Nation pale angeingia tu pale, watoto Mudi mechi alikuwa anakufa kaka. Mtoto Mudi ana mpira kutoka wapi baba? Mpira watoto Mudi, mpira watoto Mudi wacha kubanga na Ibasa goli la offside lile. Yani mimi kila nikichungulia hivi naona goli la offside. Ile goli la Ibasa offside ile. Yani mimi ningekuwa referee jana, ngoma moja moja ile. Mimi nimekwambia goli la offside la Ibasa Gay kaka. Sasa tuambie okay, acha jipapa tuwe papa tu afu tuone ndani ya msimu huu. Tuone nani atabeba kombe na atabeba ujauzito baba. Hata rafiki zangu wala kina Ana Elimu wa Benedicto Lota Alessante Mayala Mayunga Mayunga Leona Dizoli kadi akina Nashi. Wala wananiambia rais wa keke wote Tanzania. Waambie watoto wa Modi watashindana lakini hawatoweza. Ila watashindana lakini hawatoweza. Baba ubingwa bado nao mimi bado natamba nao mimi kaka.
Bado
Nimekwambia nimebaki michezo.
Pale.
Baba, kuna watu hapa waliahidiwa. Nimekwambia hivi, nimecheza na timu ambayo ni matawi ya watoto wa Mudi, kwa mfano na Mungo, watoto na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Aliahidiwa yule nani Mgunda yule, aliahidiwa milioni 25 kazitapika KMC pale. Julio kwenye mechi ya juzi aliahidiwa milioni 25 kujengewa nyumba, katapika. Na mimi nikasema mimi siwezi kufungwa na wakopesha mabeseni, mimi nifungwa na wakopesha mabeseni wa. Nimemgaragaza, nimempa nani, nimempa tairi za bodaboda mbili. Kwa muoa nani yule nani mashujaa. Unaambiwa yule nyani Julio, tukamwambia kaa mdomo, kaa mdomo, kaa mdomo. Unakumbuka majuzi wakati tunakwenda kwenye mchezo wa juzi, alilozoka mitandaoni anakwambia Yanga ni timu nyepesi, kwanza Yanga na wachezaji wajanja wajanja. Sasa kwa Mdathri haya akamwambia nitakupigia simu, naona wewe dish kichwani limeyumba, nitakuja kukuwaishia wifi hapo. Unaona tulipomwashia wifi pale akawa anapiga. Tukamwambia wewe inaonekana wifi kichwani zimezima, ngoja tuje tuwashe hiyo wifi. Unaona tulipomwashia kule wifi, unaambia yeye mwenyewe Julio ile goli la pili la Mwamnyeto ile, anakwambia wanaume wameshindikanika kabisa. Baba za ndani nasikia kashakalia kitimoto kule, wataka kumtimua Julio. Wewe viongozi Pamba Jiji wakamwambia wewe, na tulikwambia hao wanaume wabipiwi hao wapo kama madaktari, daktari aongelewi vibaya. Yaani daktari ukimwongelea vibaya akija kukucheka na unaumwa goti anafumua kichwa. Sasa tulichokifanya sasa kwa wale mashujaa wale, anaumwa goti tukafumua kichwa. Tunaona Pamba Jiji.
Anaumwa?
Yule alikuwa anaumwa. Yaani sisi kama madaktari, unajua bwana Ngwale, siku zote ukienda kufanywa check up hospitalini, usianze kumuongelea daktari, wewe daktari lo baya, daktari alina uwezo, daktari anakucheki wewe anaona unamwambia mimi sina uwezo mbaya, subiri. Anakuja kufanya check up, anaona unaumwa kichwani, anaona unaumwa goti, jana anafumua kichwani kukukomoa tu. Tunasema baya alina uwezo. Unaumwa goti anakufumua kichwa. Sasa tulichokifanya kwa yule nani yule, yule nani yule, Julio yule. Tukaamua huyu inaonekana nati kichwani zimelegea, ngoja tuje tukaze. Unaona tulivyomkaza pale, unaona Mdathri haya alivyomkanda ile goli la Winome ile, alafu tukampigia simu hapo vipi? Julio akamwambia nyewe wanaume ni hatari. Mwamnyeto, alafu kuna kitu kimoja benchi la ufundi niliona.
Mwamnyeto kwanza, Mwamnyeto bwana.
Baba Mwamnyeto ni hatari baba, yule baba yule baba. Na ule mpira unajua ulichangamka baada ya kuingia nani ujue? Depu baba. Ningeomba benchi la ufundi baba, Depu tumpe muda. Baba alivyoingia Depu aliingia dakika 80 kama na 7 na 8 hivi. Alivyoingia unaambiwa mpira ulibadilika kila sekta. Unaambiwa mpira umechangamka kama ugali na nyama choma kaka. Baba hatari.
Depu mali Depu.
Baba ile mali mimi nashangaa hata kuna watu wanasema wao Depu aondoke kwenda wapi baba? Depu tunaye bado natamba naye kaka. Na niwaombe benchi la ufundi kwenye mechi dhidi ya wale nani Fountain Gate. Mimi ningeomba Depu aanze. Dube kwanza aanzie benchi amsome mwezee vitu alivyovionyesha baba. Nyewe wenyewe mashahidi. Kwani hata Kinyai kile engineer pamoja na benchi la ufundi Depu juzi hajamuona kule. Alipoingia tu kila lote likabadilika pale baba. Alianza kuwasakanya wale nani wale? Wale nani wale na mashujaa. La la la, misili ya kumtafuta kunguni kwenye sofa. Baba yule baba ni mtu mmoja na nusu.
Kunguni kwenye sofa
Yaani kaka ukimtafuta nani unajua kunguni kwenye sofa kumkamata hivi hivi inakuwa ngumu. Sasa yani jana juzi ile Depu naambiwa kawasakanya wale mashujaa misili ya kumsaka nani kunguni kwenye sofa. Sasa siku zote wanasema ukimwona kunguni anakusumbua sana kwenye sofa, wewe lipua sofa zima. Yani tia kiberiti sofa zima. Sana kusumbua. Sasa juzi unaambiwa Mwamnyeto ule mgoli ule. Wewe mashujaa wenyewe anakuambia baba wewe utatuua bure wewe.
Tumalize na Fountain Gate
Bwana, baba Fountain Gate kwanza tumempelekea salamu. Mimi najua kuna watu tayari wataanza kutuma tuma vibahasha kule ili mradi na yeye hajatusimamishe. Sasa nimwambie Fountain Gate, nampa tahadhari kwanza. Amwambie, amuulize Mgunda tulichomfanya. Katapika milioni 25. Julio kaidiwa milioni 25 na kijumba, kijumba hajajengewa katapika pale. Sasa Fountain Gate naye mwenyewe akichukua kibahasha siku ya Jumangapi Alhamisi na kwenda kupiga paka mpaka alomfuga. Alomfuga nani? Toto la Mudi hilo. Sasa kipindi hicho nakwenda kumfuata Fountain Gate, kuna jitu linaenda kucheza saa 8 mchana kaka. Baba hata Ndondo Cup na unavuka kaka, mtoto wa Mudi anakwenda Mbeya kule kwa wagonga nyundo saa 8 mchana jua kali. Yaani unaambiwa hata kuku hawezi kukaa karibu karibu na banda, lakini mtoto wa Mudi, yaani unaambiwa saa 8 kuku unaambiwa yupo kama nani?
Huyu yupo kama nyumba ya 200 huko. Lakini toto la Mudi saa 8 mpaka saa 10 pia yupo karibu na banda. Eh bwana, saa 8 aja bwana, watoto wa Mudi hamna maajabu yoyote. Saa 8 kaa atakuko na unafu.